Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nimeandaa mada nzuri sana. Mada ya leo inasema hivi kwamba namna ya kuwa public speaker mkubwa sana, how to become a great public speaker, mwongeaji mbele ya kadamnasi. Watu wengi hatujui, lakini tunapojifunza mbinu za kuongea vizuri mbele za watu, tuna possibility kubwa ya kupata fursa kubwa hapa duniani. Watu wanaoongea vizuri mbele za watu wana access kubwa ya kuwa viongozi wakubwa kwenye field mbalimbali. Sasa leo nataka nikufundishe namna gani uweze kukuza kipawa hicho, kwa sababu hakuna mtu amezaliwa anaongea mbele za watu. Kwa hiyo ni ujuzi ambao unaweza kujifunza. Kwa usije ukajifungia ukaanza kuwalaumu, kujuta maishani mwako ukihisi, oh, watu fulani labda wanaoongea vizuri mbele za watu wao wana kipawa cha tofauti na wao wamezaliwa hivyo. Hapana, kila mwanadamu anaweza kuwa chochote anachokihitaji pale anapoamua. Sasa leo nataka nikuongoze hatua kwa hatua unavyoweza kuwa mwongeaji nguli mbele za watu, mbele za kandamnasi, na watu wakukubali, na waweze kuinfluence watu wengi, na waweze kuwavuta watu wengi kukufuata, uwe kiongozi bora. Sasa nataka nikukwambie kwamba ni vitu gani uzingatie. Cha kwanza kabisa, lazima ujue kwamba wewe ni mtaalamu kwenye mambo gani. What is your area of expertise? Kwa sababu ukishajua kwamba mimi ni mtaalamu labda wa masuala ya afya ya uzazi, mimi ni mtaalamu juu ya masuala ya fedha, mimi ni mtaalamu juu ya masuala ya imani, mimi ni mtaalamu juu ya masuala ya uchumi, utaweza kujua sasa mimi watu wangu ni wa, au niandae topic na kuwafundisha au kueleza kitu gani. Kwa sababu usipokuwa unajua wewe ni mtaalamu kwenye kitu fulani, ina maana utajikuta kwamba unaweza usiongee kitu kinacholeta mantiki lakini pia kuleta matokeo. Nikiwa na maana gani? Unapojua mimi ni mzuri kwenye kitu fulani, hata kuongeza ujuzi juu ya kile kitu na kikiboresha itakuwa ni rahisi. Lakini pia hautotumia nguvu kubwa kushawishi, kwa sababu utakuwa unazungumzia kitu unachokijua. Lakini kitu cha pili, lazima ujue wahusika ni wapi, kwa sababu tunapoongea mbele za watu hatujiongelei sisi, tunaongelea wale watu wanaotusikiliza. Tunahitaji wapate nini? Ni watu wa rika gani, jinsia gani, na wangependa kusikiliza nini? Kwa hiyo tusije tukawafundisha watu au tukawaelekeza watu au tukazungumzia vitu ambavyo tunataka sisi, bali lazima usome audience yako, watu wanaokusikiliza wanataka nini, alafu zungumzia hicho, inaweza utaweza kuwa influence. Lakini kitu cha tatu, tafuta ujuzi juu ya public speaking. Ujuzi gani unahitaji? Kuwa ni mtu ambaye unapenda kusoma. Nikiwa na maana gani? Kuna kozi mbalimbali za kuweza kukufundisha namna ya kuongea, lakini ujuzi unaohitaji sana sana ni wa kuwasiliana, ujuzi unaohitaji sana sana ni wa kunetwork, ujuzi sana sana unaohitaji ni wa namna ya kupangilia maneno, grammar, spelling, vocabularies, misamiati. Vitu hivyo vyote vinahitajika, lakini namna ya kupangilia maneno, kuondoa zile filler words. Filler words ni yale maneno you know, I see, hayo maneno huwa yanaboa. Kwa hiyo ule muda baadaye ya kusema kaa kimya, pause, useme chochote. Hiyo itakusaidia sana na utaonekana wewe ni professional kwenye kuongea. Lakini kitu cha nne, jifunze mbinu, ubunifu na sanaa ya uandishi wa speech. Kwa sababu ngoja nikwambie, kabla ya kupresent speech yoyote mbele ya watu, jitahidi kuandaa zile contents au maudhui ya kuongelea. Sababu watu wanaoongea bila kujiandaa, wale watu huwa hawafikii malengo yao, hawainfluence wale watu, lakini pia huwa wanakuja kudharaulika. Kwa hiyo kabla ya kuongea speech yoyote, hakikisha unafanya maandalizi kwa kuandaa speech kwa ujuzi wa hali ya juu na ubunifu ili uweze kuleta impact kubwa. Lakini kitu cha tano, hakikisha unajifunza. Yaani unajifunza kuwa mitandaoni. Nikiwa na maana gani? Fungua akaunti, labda ni Facebook, TikTok, YouTube.
Hivyo vyote vitakupa ule ujuzi ili ukija kuwa public, kwa sababu ukiwa unafundisha labda ni privately kwa ajili ya kuupload YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, hiyo inakupa ujuzi kwanza wa kupangilia maneno yako, lakini kujua namna ya kuweza kuongea mbele za watu ili uvutie. Lakini pia hiyo inakupa possibility kubwa ya kumaster content ili hata siku ukiingia public uwe na uwezo mkubwa wa kujieleza, kuzungumza, lakini ili uweze kufunza watu na kupata matokeo. Lakini pia hapo hapo jifunze kuwa unaandika au unakuwa na blog, unaposti, labda unakuwa na website, unakuwa unaposti content zako. Hiyo ukiwa mitandaoni, kwanza ni mwepesi kuwa famous, lakini pia sio tu famous, pia hiyo inakupa access ya kupata knowledge ya kuweza kuzungumza na watu, na pia response ya watu jinsi wanavyokufuata au wanavyokimbia, utaweza kujua kwamba una impact gani mbele za watu pale unapoongea. Sasa hivi ni vitu vikuu vya msingi ambavyo vitakusaidia ili uwe mwongeaji mzuri sana mbele za watu. Kujitahidi kufanya mazoezi. Unapokuwa chumbani kwako, unaweza utafute kioo, kiweke pale mbele, anza kuzungumza, anza kusema, anza kutamka, anza kufanya mazoezi, soma sana vitabu, fuatilia vizuri watu wanao kuinspire. Na kwenye kuongea mbele za watu, usijifunze toni ya mtu, ila unaweza kujifunza mbinu, ujuzi na namna na method, lakini sauti yako iwe original, sababu watu wanaojifunza kutaka kuongea kama watu, wale watu hawakuja kutengeneza brand, sababu mtu hawatokuchukua wewe copy, bali watamchukua yule original. Kwa hiyo unapomwiga mtu kwenye kuzungumza ni hatari sana. Unaweza uige ujuzi wake, skills zake anazozitumia, method anazozitumia, lakini sauti na tone iwe ya kwako. Lakini pia ukiwa mbunifu kuleta namna ya tofauti ya kuweza kuwasilisha kile kitu unachotaka wajue watu, ina maana pia hiyo itakutengenezea brand ya tofauti na kukupa kibali kuliko kawaida. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Unahitaji kuwa mwongeaji maarufu sana hapa duniani. Unahitaji kuvutia, kuwa mwanasiasa mkubwa, kuwa influencer mkubwa duniani. Unahitaji nini duniani? Kwa sababu umeumbika kuacha historia ya kudumu, kama inavyosema kitabu cha Mwanzo 12:2 mpaka 3, anapokuambia kwamba atalikuza jina lako na utamiliki, utatawala, kwenye kitabu cha Mwanzo 1 sura ya 26, I mean sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Mimi naitwa Apostle. Ningependa unitafute kwa ushauri kwa vitabu. Tuna ushauri na vitabu zaidi ya 40 sasa, na tunashauri juu ya mambo tofauti tofauti ambayo yataweza kusaidia kwenye safari yako ya maisha na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Iwe ni kwenye imani, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye utajiri na mafanikio, iwe ni kwenye siasa au jambo lolote unalolihitaji hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.